Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baad, ndugu Waislamu, kama tulivyowaambia kwamba hatutachukua muda mrefu bali hafla hii itakuwa fupi. Namuomba chairman wa Musa Education and Community Welfare Munir Bashama haje hapa mbele. Kwa hakika hino hafla ni kuzawadia wale watoto wetu ambao walifanya mtihani wao wa KCPE. Tulikuwa na tuition, nafikiri sote twafahamu, na tuition hizi zilifanyika katika mwezi wa Februari na vile vile March. Ilipofikia March tarehe 20 tukawaita wazazi kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Kwa hakika leo hii hafla itakuwa nafikiri ni hafla ya kwanza kufanyika ili kuzawadia watoto waliofanya vyema katika mtihani wao wa KCPE. Itakuwa ni hafla ya kwanza kufanyika katika msikiti huu. Malengo ya kufanya tusheni zile katika msikiti ni kadhaa. Miongoni mwao ni kuonesha kwamba msikiti ni mahali muhimu sana na panaweza kufanyika mingi. Pili, tuone kwamba msikiti unaweza kutoa usaidizi katika jamii kwa mchango mkubwa sana, kwa sababu hawa watoto walipokuwa na kuja tuition walikuwa hawatoi hata peni lao, isipokuwa tu ni zile zile contribution ambazo zilikuwa zikifanywa na wazazi. Tatu, kuwafungamanisha ama kuwaleta karibu hawa watoto wetu na misikiti. Katika hawa hawa kwa uwezo wa Allah tutapata madaktari hapa hapa, tutapata mapilot hapa hapa, tutapata madaktari na wengineo. Wanapofikia malengo yale ama huko mbele, bila shaka watakuwa ni wenye kukumbuka kwamba kuna wakati fulani walipata usaidizi wa kimasomo katika msikiti. Kwa hivyo hii siku ya leo mashallah, baada ya kusubiri kwa muda ambao ni mrefu, tuna zawadi zao hapa ambazo tutawapatia, na pengine watu wanaweza kushangaa mbona hakuna maboksi wala nini. Mwajua vijana wetu siku hizi tumpatia zawadi ya kanzu, sijui vitabu, makalamu kama wakati ule wetu. Huu ni wakati wenyewe kwambia wa dijitali ama wa .com. Kwa hivyo zawadi zitakazotolewa leo hapa ni zawadi za senti, ni pesa. Na vijana nafikiri kila mtu ana tamaa na anakisia kwamba ashapanga mipango yake, lakini kabla hatujafika hapo, ndio hafla yetu iwe fupi zaidi, nitamuita tu chairman Munir Bashama ili aweze kueleza tu mawili matatu na kuhusu mchango unavyotakaniwa ufanyike, kisha tumalize hafla yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Shukran sana kwa hudhur alkiram waliohudhuria hapa. Ni furaha kwetu sote kuona mlivyojitokeza, alhamdulillah. Pili, napenda kutoa shukrani kwa komiti yangu yote ya Muslim Education na pia wazazi. Wazazi wameplay role kubwa sana. Bila yetu sisi hatuwezi kuendeleza hili shughuli, lakini ni katika mifuko yenu. Alhamdulillah, Mungu ajaze khairi mliojitahidi kila mwezi contribution matoa, ijapokuwa kidogo imekuwa slow kidogo ile contribution yetu, lakini tuomba wazazi msichoke. Hii ni khairat, kwa sababu elimu ni kila kitu, ni uti wa mgongo. Bila elimu hatuwezi kufanya kitu. Bila elimu watoto wetu ni hao. Tuwapatie taalimu nzuri watoto ili wapate kujiendeleza inshallah. Na msichoke na contribution inshallah, kwa sababu kuna namba ya M-Pesa ambayo iko pale na account number pia iko pale pale kwenye board. Kwa hivyo tutatoa shukrani zangu kwa wanafunzi pia wamejitahidi wakaleta performance nzuri inshallah, na wanafunzi msichoke. Tatu na la mwisho, tunaomba tushirikiane sote baina ya wazazi na sisi committee inshallah, tuendeleze na contribution nini inshallah, italeta natija mbele. Sisi hatuona kwa sasa, lakini mbele wakimaliza hawa standard form 4 wakienda ma university inshallah, wao ndio watakao kuleta natija. Wao inshallah pia watakuja kusaidia, na walimu wetu inshallah wamejikokomoa vizuri sana. Pia natoa shukrani kwa walimu wetu pia inshallah. Kwa hayo machache, shukran tampatia Ustadh Kia.
Shukran sana chairman kwa kukumbusha watu, na pia vile vile hawa watoto walipokuwa wakija hapa wanatumia facilities za msikiti, taa. Kwa hivyo pia tunarudisha shukurani kwa kamati ya Masjid Musa kutoa nafasi kama ile, na hatutaweza pia kuwasahau kuwataja wafadhili wetu ambao wanatusaidia katika kulipa hino taa, ambao ni ndugu yetu governor na pamoja na ndugu yake ama Joho Foundation. Kwa hivyo pia Mwenyezi Mungu awekee katika mizani yao ya mema kesho siku ya Kiyama. Ndugu yangu Abu Shuraim, wewe ndio utatufungia baada ya kuwa tushatoa zawadi, kama ni dua, maneno kutoka kwa AQ with Youth, wewe ndio utatuambia. Kwa hivyo moja kwa moja tutakwenda katika chairman, naomba usimame tu hapa nishikilie ino mic. Afwan chairman. Sheikh Ali Kah, naomba uje usimame hapa utusaidie kutoa baadhi za zawadi kwa watoto wetu. Sheikh Ali. Kwanza tutaanza na mwanafunzi ambaye alikuwa yeye hudhuri yake ilikuwa ni nzuri takriban 99 katika 100. Nafikiri siku aliyokosa ni siku moja tu, na mwanafunzi huyu huyu pia katika performance yake alikuwa ni namba 6 kulingana na watoto wetu ambao wako, kwa sababu tutakaopeana zawadi ni namba 1 mpaka namba 5, na mwanafunzi mwenyewe si mwingine isipokuwa ni Bilal Akil Bajafar. Bilal Akil Bajafar, tafadhali fanya haraka uje uchukue zawadi zako. Kuna wengine ambao hawapo, lakini kuna wawakilishi watakaopatia, na wengine ni watoto wa kike ambao wana nino. Simama hapa. Boss Ali, ni 2000 hizo zinakwenda kwa Bilal Akil Bajafar kwa sababu ya hudhuri yake, na vile vile pia position yake ni position 6, na hivi sasa yuko katika shule ya Memon Academy. Vile vile tukianza na wa mwisho ambaye ni Ahmad Basaleh ambaye alipata maksi 339, na huyu vile vile tutamzawadia lakini hayupo. Naomba chairman umchukulie kwa niaba yake. Kwa hivyo yeye kwa vile ni watano, tutampatia, anapata shilingi 3,000.
Zitafika inshallah kaka Ali.
Mpe bosi Ali akukupe bwana.
Huyu ni namba ngapi?
Huyu number 5.
Namba 5.
Number 5, naam.
Namba 5. Namuongezea 2,000. Huyu namba 5 namuongezea 2,000, itakuwa 5,000.
Mashallah.
Na yule namuongezea 3,000, itakuwa 5,000 pia.
Mashallah, mashallah.
Inshallah. Sasa
Jazakallahu khair boss Ali. Wako wingi? Wako wingi. Sawa sawa. Chama nishikilie. Namba 4 alikuwa ni Wazir Abbas. Huyu kijana alikuwa yuko njiani, sijui kama amefika wakitokea mashallah Wazir Abbas. Wazir Abbas mashallah alipata maksi 344 na hivi sasa yuko Memon. Kwa hivyo Wazir Abbas naye anapata 4,000 kutoka kwa welfare.
namba ngapi? Okay, namuongezea 3,000 pia, itakuwa 7,000. Sawa.
Mashallah.
Takbir. Jazakallah khair Sheikh Ali.
Na huyu kijana mashallah alikuwa anahudhuria tuition akitoka Chuda, lakini anakuja vile vile moja kwa moja ili kufaidika na tuition hizi. Na hii inaonyesha kwamba haikufunga tu kwamba ni watu wa Masjid Musa peke yake, la hasha wakala. Sasa tunakwenda kwa nambari 3 ambaye ilichukuliwa na msichana Mariam Ahmed Khalfan. Msichana huyu alipata maksi 366 na hivi sasa yuko Sheikh Khalifa, lakini atakuja ammi yake kuja kumchukulia. Na Mariam naye amejishindia shilingi 5,000. 1 2 3 4 5. Sasa zihesabu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu pia na 3,000 zaidi. Inshallah.
Mashallah, takbir.
Mashallah, takbiri. Kwa hivyo Mariam naye pia amepata 3,000 zaidi kutoka kwa Sheikh Ali. Nambari 2 pia vile vile, na Mariam sasa yuko Sheikh Khalifa na kijana Wazir yuko Memon. Nambari 2 pia vile vile ilichukuliwa na mtoto wa kike Saida Fahmi Muhammad kwa maksi 369, na yeye sasa yuko katika shule ya Memon. Kwa hivyo ndugu yake Muhammad yuko hapa, naye Mariam ana shilingi 7,000. 1 2 3 4 5 6 7.
Na 3,000 zingine 10,000 itakuwa.
Mashallah, tabarakallah, Sheikh Ali, jazakallah khair.
Mashallah, na Mariam naye Sheikh Ali pia ameongeza 3,000, imefika katika 10,000.
Shikeni hesabu, shikeni hesabu.
Wa kwanza ni kijana wetu Gahtan Said Islam ambaye alipata maksi 382 na hivi sasa yuko Sheikh Khalifa. Gahtan ni mtoto wetu na vile vile ni mtoto wa Vice Chairman wa Masjid Musa, Boss Shabi, yuko pale uso akiwa unang'ara kwa bashasha kwa vile mtoto wake ambaye vile vile ni mtoto wetu pia amefaulu. Tuangalie Gahtani ana ngapi hapo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Gahtani amejishindia shilingi 10,000 kutoka
Mashallah, mashallah.
Hao ni number 1. Number 1.
Number 1.
Wana 5,000 itakuwa 15.
Mashallah.
Inshallah. Sawa. Barak.
Mashallah, Gahtani naye amepata 5,000, kwa hivyo kwa jumla itakuwa ni 15,000. Kabla hatujampatia Abu Shuraim AK with Youth, naye pia atawazawadia baadhi ya watoto. Tuna mwalimu ambaye mashallah alishirikiana na sisi bega kwa bega, akajitolea kwa wakati wote. Mbali na hivyo, aliweza kuwafata baadhi ya watoto katika shule zao kama Mvita kuomba nafasi ili aweze kuwafundisha. Naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu Salim maarufu Oboche. Kwa hivyo pia na yeye naye tunamzawadia kwa kumtia moyo tu, lakini sio malipo, na hatusemi kuna ngapi hapa ndani. Pengine mke yuko karibu maeneo, na wanawake wakishasikia kwamba kuntoka pesa kadhaa basi mbalaa. Sheikh Ali
Hautaki kusema ni ngapi?
kamuuza bure.
10,000 zaidi kutoka kwangu. Sawa.
Mashallah, mashallah.
Sawa, shukran.
Afwan. Barakallahu fika Sheikh Ali. Kwa hivyo tutakupumzisha, jazakallahu khair. Sasa tutarudisha kipaza sauti tumpatie Abu Shuraim na yeye naye azungumze, na kama kuna zawadi azitoe, tumalize hafla yetu. Abu Shuraim.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitokuwa na mazungumzo isipokuwa tu nitapenda tu kuwakumbusha lile neno la Mwenyezi Mungu aliposema innal ahda kana mas'ula, hakika ahdi iwe ni yenye kuulizwa kwa kila yule ambaye aliweza kuahidi. Kwa hivyo na sisi tuko hapa leo kwa minajili ya kuja kutekeleza hiyo ahadi, na hii ahadi ndiyo moja katika sababu ya kuweza kuwafanya vijana wetu wafaulu au kutofaulu. Ikiwa tumewapa ahadi vijana wetu, basi tuhakikishe tumeweza kutekeleza ile ahadi, la sivyo basi vijana wetu hawa hawatoweza tena kutusikiliza sisi hata tukawaahidi nini. Kwa hivyo vijana wetu tuwaambie kwamba yale tulioahidi tumewatekelezea, ingawa tumewatekelezea kwa uchache mno. Sisi kama AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi, ilikuwa matarajio yetu labda tuje na 200,000, 300,000, lakini kulingamana na dhurufu basi tumekuja na hiki kichache ambacho ni kichache sana, shilingi 20,000 inshallah, na Ustadh Kea yeye ndiye atajua namna ya kukigawanya. Haya ndio yangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja tuziganye hapa hapa. Tukambo Ustadh Kea kwenda na pande. Ustadh Mahbubu, tukuomba uje hapa, uje tu ututolee zawadi. Sio na wasiwasi, Sheikh Ali ashakamilisha ile kusema tawaongezea ongezea hilo tosi baba. Kwa hivyo nadhani taanza na nambari 5 ambaye alikuwa ni Ahmad Basaleh ambaye atapata 2,000. Toa 2,000 tu.
Tole nitashika mic.
Mtolee 2,000 hapo. Sheikh Ali njoo mchukulie kwa niaba yake, tukisha utarudisha. Mchukulie kijana hayo. Haya sawa, mpatie kwa niaba yake. Sawa. Alafu wanne ni Wazir Abbas ambaye atapata 3,000. Haraka. Kisha tunakwenda kwa watatu ambaye ni Mariam Ahmed ambaye atapata 4,000. Kisha Saida Fahmi ambaye atapata 5,000.
Alafu tunakwenda kwa kijana wetu Gahtan ambaye atapata 6,000. Nafikiri zimekwenda sawa hizo.
Mimi najua.
Jazakallahu khair, Ustadh Mahbub. Kwa hivyo Abu Shuraim, kabla hujaondoka utilie dua. Kwa hivyo tutatoa shukurani kwa wale wazazi ambao walichangia mpaka kufikia hapa, na vile vile Sheikh Ali na ndugu yangu Abbas Wazir ambaye ni kiungo muhimu sana wa Hino Welfare na pia na mchango wake katika hizi zawadi. Kwa hivyo nafikiri hapa tumefikia kilele cha hafla yetu, watoto wetu wamefurahi, na wale ambao wako madarasa ya 8 sasa na madarasa ya 7, mmeona hapo kutoka chapa hapo mweza kujishindia laki hata milioni pengine, ama inawezekana, sio? Tukamilishie kwa dua.
Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.